Anayefuata ni mchungaji Rikwelile, punga mkono kutoka Melela. Anayefuata ni mchungaji kutoka Kikoreko, punga mkono. Anayefuata ni mchungaji Yohana kutoka Miwangani. Asante. Anayefuata ni mchungaji Geshon kutoka Igumbiro. Anayefuata ni mchungaji Kanyika kutoka Kisata. Anayefuata ni mchungaji Mbarafu kutoka pale Rufuru. Anayefuata ni mchungaji Rustic Ngunwa kutoka pale Mlombadi B. Anayefuata ni mchungaji Mdegera, Christian Mdegera. Haleluya. Anayefuata ni mchungaji Ezekiel Mwihasi kutoka Makutano. Anayefuata huyu ni mwangalizi wa parish ya Mapanda, anaitwa mchungaji Geoffrey Madenge. Tafadhali punga mkono. Tunaye mtumishi wa Mungu ni mchungaji, yeye huko anachunga, yuko Ifakara huko, lakini ametokea katika kanisa letu la FPCT katika parish ya Chita. Tafadhali mahali ulipo usimame utupungie mkono baba. Makofi na vigelegele. Asante kwa nafasi hiyo. Tena kabla sijahamia kwenye meza kuu, naomba nitambue uwepo wa mama wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka wapo kulia kwangu, basi mahali popote mlipo mama wachungaji, msimame kwa pamoja, mtupungie mikono. Haleluya! Ongezeni makofi na vigelegele mkutano. Mnaweza mkakaa sasa hapo. Tunaye katibu wa kanisa la mahali, mahali popote alipo asimame atupungie mkono. Asante. Tunaye mama yetu pia ni mwenyekiti, kama sikosei ni msaidizi ambaye amewakilisha nafasi hii ya mwenyekiti wa kanisa la mahali wa UWW misheni yetu ya Chita. Mama, simama utupungie mkono. Asante kabisa na makofi mengine. Basi kwa wakati huu tena nimuinue makamu mwangalizi, yeye atupungie tu mkono mahali alipo. Makamu mwangalizi wa kanisa letu la mahali, mchungaji, asante. Pia tunaye mhasibu wetu wa kanisa letu la mahali la Chita, mzee wetu Kavira, simama mahali ulipo tupungie mkono. Asante. Lakini pia tunaye baba mlezi wa kanisa hili la mahali lote la kanisa la mahali la Chita, anaitwa mchungaji Yaledi Meshaki Mpinge. Makofi na vigelegele anapotupungia mkono. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini pia pale meza kuu yuko mama mwangalizi, makamu mwangalizi wa kanisa letu la mahali kutokea pale Chisano. Maana mama wachungaji waliposimama, lakini yeye hakupata nafasi kwa sababu ilikuwa nafasi yake mbele. Basi mama, naomba utupungie mkono. Asante. Basi kulia kwangu nigeuke hapa, yuko kushoto kwangu, si okay, ni mchungaji mwenyeji wa mahali hapa, anaitwa mchungaji Venus Mlolela pamoja na mama. Msimame kwa kuokoa muda, mtupungie mkono. Asante. Lakini pia kabla sijamuinua katibu mwenzangu ambaye katibu wa parishi hii ya Chita, nipende kutambua uwepo wa makanisa mbalimbali ambao matawi yetu washirika mahali pote mlipo, basi washirika wote matawini pote unapotoka, basi simama. Ikiwa mkutano mzima ukiona unapendezwa, basi unaweza kusimama ukatupungia mkono kwa ajili ya kuonesha kwamba umetoka mahali na mahali kwa ajili ya kuja kwenye harufa hii. Punga mkono kwa mahali ulipo, washirika wote kwa ujumla. Asante. Nafikiri nilikuwa nataka kameramani upunge. Endelea kupunga mkono. Kameramani, endelea kupiga picha sasa hapo ya ukumbusho kwamba tukio hili lilikuwa ni tukio la watu wengi, maelfu ya watu. Mungu akubariki sana. Asante, unaweza kukaa. Basi Katika miongoni mwa wakuu wa idara tunaye mtumishi mwenzetu mkuu wa idara ya sifa na muziki, yeye anatokea kwenye kanisa letu la FPCT parish ya Chita, misheni ya Chita, lakini pia amepata nafasi katika jimbo letu la Kilombero. Naomba nitambue nafasi yake. Baba, mahali ulipo, mtumishi wa Mungu Kamonga, hebu tupungie mkono watu wajue kwamba uko hapa. Haleluya, asante sana. Huyu ndio kiongozi wetu wa jimbo katika idara ya sifa na muziki. Basi nimalizie sasa na katibu wetu ambaye sasa yeye naomba nimpe kipaza sauti hiki atamke jina lake, maana naweza nikakosea. Baba, karibu, tamke jina lako. Huyu ndiye katibu wetu wa parish ya Chita, na unavyoona hivi yote maandalizi yote, yeye ndiye alikuwa ni mwenyeji wetu. Karibu baba.
Amina. Bwana pewe sifa. Amina. Mungu wetu yu mwema, leo ni leo. Amina. Mimi naitwa Damian Kasisi, mchungaji wa kanisa la FPCT Igoli. Amina. Pia ni katibu wa parish.
Makofi na vigeregere. Basi kwa ratiba yetu hii, risala kwa mgeni rasmi, askofu wa jimbo. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kujitoa kwako kwa kufika hapa Idunda. Tunaamini kuwa unayo majukumu mengi ya kijimbo, lakini umekubali kuwa pamoja nasi katika sherehe hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha sana pia katika kushukuru kwa kushukuru kama ni watoto wako ambao wako hapa katika tawi la Idunda. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuieleza historia fupi ya FPCC tawi la Idunda ambayo ilianzishwa rasmi tarehe 4 mwezi wa kwanza 2015 na ndugu mchungaji Venus Mlolela pamoja na mke wake Esther Suvi wakitokea katika kanisa la FPCT Chita Parish. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili limeendelea kukua na kuongezeka na kufikia kuwa na washirika 80. Pamoja na kuwa na jengo la kuabudia. Hivyo basi kanisa hili la Idunda pamoja na makanisa yaliyopo ng'ambo ya mto Kihansi yamekuwa na jumla ya matawi 7 yenye kupelekea kuwa na jumla washirika 202. Ndugu mgeni rasmi, parish ya Chita imeonelea kwamba matawi haya yote yaliyopo ng'ambo ya mto Kihansi kwa ujumla wao yaunde parishi na makao makuu ya parishi yawe Idunda, na mchungaji kiongozi wa parishi ya Idunda awe ni mchungaji Venus Mlolela Idunda. Ndugu mgeni rasmi, parishi hii ya Idunda tarajiwa ina jumla ya wachungaji waliosoma chuo cha Biblia ngazi ya diploma wapo watatu, ngazi ya cheti wapo wawili, na wasioenda chuo wapo wachungaji wawili. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kwa ridhaa yako ututamkie baraka ya kuifungua parishi hii ya Idunda ili majukumu ya parishi yaendelee. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana, lakini pia tunapenda kumshukuru mchungaji kiongozi wa kanisa la mahala Chita ambaye ndiye mlezi wa parishi hii wa Chita kwa kuwa tayari kwa kupatia parishi ya Idunda na parishi hii ya Idunda. Na mwisho, risala hii imeandaliwa na katibu wa parishi na kusomwa kwako mgeni rasmi, katibu wa kanisa la mahala la Chita. Mungu akubariki. Naomba niwasilishe askofu wetu ili niweze kuikabidhi risala hii na mambo mengine yaendelee.
Na mpenzi mtazamaji wa GM Video Production, tukio linaloendelea hapa ni kukabidhi risala kwa mgeni rasmi, ambayo risala hili limesomwa na mchungaji Peter Majuja.
Kanisa, tupige makofi mkutano.
Huyu mchungaji Peter Majuja ni katibu wa kanisa la mahali la Chita, na hapa alikuwa anakabidhi risala sasa kwa mgeni rasmi, ambaye mgeni rasmi ni mchungaji ambaye ni askofu sasa kwa jimbo la Kilombero, ni Laurent Mkemwa akiwa na mke wake hapa.
Ongeza tena, ongeza tena.
Ni tukio la uzinduzi wa parish mpya kabisa kutoka kwenye maganda, parish ya Na tukio lilihitimishwa hivyo.
Ongeza tena makofi wakati tunaendelea kukaa.
Tayari kwa mpenzi mtazamaji wa GM Video Production, tunamaliza kwa sura hii. Tukutane tena kwenye tukio kama hili kwa mahali pengine. Asante na kwa.